You're listening to East Africa's biggest podcast show, Swahili Radio. Stream, discover, share.
E bana, mambo vipi kama kawa, mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, king of interviews, you already know, eh? Leo napiga story na the African Boy right here, Jux.
My brother.
Inakuaje?
Bwana, nashukuru Mungu bro.
Kizazi sana, feels good to see you.
Me too brother.
Karibu sana kwenye Audiomack Swahili Radio.
Thank you, thank you, thank you so much.
Kinyamwezi, naona brand inazidi kupanda tu mzee wangu ya African Boy.
Yeah, kiukweli inazidi kupanda. Nashukuru Mungu sababu ilipoanza na sasa hivi ilipo kiukweli ni sio sawa. So nashukuru sana mashabiki zangu, watu wote wanao support brand.
Yeah.
So yeah, I'm so grateful.
Yeah, mwanzo ilianza kama hashtag tu kwenye social media, na ilivyoanza kama hashtag baadaye ikaja kuwa brand kubwa ya mavazi, and now nimeona imekuwa ni moja kati ya brand kubwa sana ya mavazi.
Yeah.
Ukiachana na hivyo, ilianza pia kwenye t-shirt tu, baadaye zikaja vest, zikaja baadaye sneakers, sasa hivi naona kuna hood, kuna jeans, kuna short. Kumekuwa kuna bidhaa tofauti, cover za simu and stuff like that. Kwa mtu ambaye haelewi, ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Kiukweli nilianza na mtaji mdogo sana.
Yeah.
Lakini niliamini, nilianza kwa kuamini kwanza kwa sababu nakumbuka nilivyogundua mara kwanza wakati nimeiprint tu t-shirt, kwa sababu kuna story kidogo ndefu, lakini nilivyoprint t-shirt nikajua kwamba hii African Boy ni kitu ambacho pia watu wanaweza wakakipenda.
Yeah. Oh yeah?
Nikarudi, nilikuwa nimeshaanza kusoma China. So nikaanza China.
Oh yeah.
Nakumbuka nilianza na kofia tu.
Mm-hmm.
Nilianza na pesa 50 za kofia.
Damn.
Yeah, so nilivyozileta hapa siku hiyo hiyo ziliisha zote.
Sold out.
Nikaongeza tena, zikaisha tena.
Mm.
Kwa hiyo nikasema, bwana, mbona kama hichi kitu kiko serious sana. Japo nilikuwa sina hela nyingi sana za mtaji. Kwa hiyo nikawa hivyo naenda taratibu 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 taratibu.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa mimi muda mwingi sana, hata kama kuna hela ya kitu kingine siwezi kuchukua hela ya huku nikaiweka huku, ya huku nikaiweka huku, ya huku.
Okay.
So nikasema hii biashara naijaribu, lakini siwezi nikachukua tu mtaji nikauweka hivyo.
Yeah. Haukuwahi kutumia ada yako ya kule China wakati uko masomoni?
Hii no, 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 no. Nilikuwa tayari nishaanza muziki. Unajua mimi nimesoma China, ni tayari nisha muziki, nilikuwa nafanya shows.
Yeah.
Hata wakati niko shule nilikuwa naenda, anakuja Tanzania nafanya show narudi tena. Kwa hiyo kwenye nini yangu ya show nilikuwa naweka na ticket ya flight yangu kutoka China.
Yeah. Okay.
So nimefanya, kwa hiyo nilikuwa naweza kujitegemea, nilikuwa nishaanza kujitegemea vizuri tu, nafanya kazi.
Kama shilingi ngapi hivi ulianza?
What I remember nilianza pesa 50, elfu arobaini, ilikuwa shilingi 40. Shilingi 40 ni kama shilingi 13,000 hivi nadhani.
Damn.
Ilikuwa shilingi 13,000. Ya 13,000 kwa lakini nilikuwa nanunua kama kwa shilingi 8,000 kofia nakumbuka. Sasa 8,000 mara 40 ilikuwa hela ndogo sana.
Okay. Yeah.
Yeah, so nilianza nayo hiyo ikaja.
Mm.
Sasa lakini kila wiki nilikuwa naongeza.
Okay.
Nadhani hadi kufikia mwezi nilikuwa tayari nishaanza kufikisha dola 2,000, 3,000 ya mtaji, karibu milioni 5.
Damn.
Yeah, kwa sababu ilikuwa inaenda speed sana.
I like that.
Na kipindi kile kulikuwa kuna mambo haya ya corona, so unanunua kitu leo, kesho unakituma kinafika.
Faster. Logo ambayo imetumika kwenye nembo yako ya African Boy ni logo ya sura ya mshikaji ambaye anasemekana ujamani wa Ghana, lakini baadaye umeitumia kama logo ambayo unatumia kwenye mavazi yako and stuff like that.
Yeah.
Na nasikia kuna time kama iliwahi kuleta shida hivi.
Yeah.
Mlisolve vipi hiyo?
Unajua, kuna mambo ya mitandao na nini, kuna kuwa na zile picha, kuna watu wanapiga pictures, hata clips.
Mhm.
Madirector wa videos wanajua. Kuna unaweza sometimes ukanunua clip ya drone, mtu kaishoot tu anaweka kwenye quality anayoitaka, inakuwa roll, anaiweka, ukiinunua unakuwa unaweza kunini.
Mhm.
Picha pia same, picha nazo zinakuwa zipo.
Okay. Yeah.
So mara kwanza wakati natengeneza hii logo nakumbuka, nilikuwa nataka kuweka kitu ambacho kinaweza kurepresent Africa. Ikanijia Simba niweke, nikasema no, kitu gani cha utofauti?
Mm.
Nikapata idea kwamba ni Masai, kwa sababu Masai wanatokea East Africa sana.
Mm.
So kuna Masai, mtu ambaye anatengeneza logo, shout out kwa Zedi Benson, ndiye alinitengenezea logo yangu. Akaniambia inabidi tununue hiyo picha sasa, kwa sababu Masai huko hatuwezi. Nakumbuka nilikuwa China, hatuwezi kumpata Masai, lakini kuna picha ambazo zinauzwa online.
Oh yeah.
Basi kwa hiyo tukafanya, tukasearch ile picha, tulikuwa nakumbuka alinunua hiyo online ile picha. Ukishainunua it means kwamba ni yako, unaimiliki hiyo picha, kwa sababu inapigwa afu inawekwa.
Oh yeah. Copyright zote za kwako. Oh yeah.
Kwa hiyo ukishainunua pale ina nini? Lakini sio ukishainunua unaweza ukaichukua ikapostiwa, lakini zile rights za kuzimiliki ile picha unapoinunua pale inatoka.
Oh yeah.
Na mtu mwingine pia anaweza akaja akafanya hivyo, lakini sasa kitu ambacho kinakuja next, ukishaichukua ile umeinunua na umiliki, kitu unachofanyia kazi ukienda kuisajili inategemea hicho kitu, kwa sababu kama mimi sasa hivi na trademark kabisa ya African Boy.
Mhm. Mm. Oh. Yeah, African Boy.
Kwa mtu mwingine anaweza akachukua ile picha akaipost tu ana nini, lakini ana nini yake nini yoyote.
Zile copyright.
Umenielewa? Copyright. Lakini mimi nilivyoichukua pale, nilichukua kwa kuinunua, baada ya kuinunua nikaitengenezea logo.
Oh yeah. Kama shilingi ngapi hivi ulinunua?
Alinunua zaidi, but I don't think it's expensive.
Oh yeah.
Ilikuwa ni kawaida tu. Ni watu tu wanapiga picha. Hata hizi picha sometimes tunanunuaga kwenye mall. Unakuta kuna models wamepiga zile picha, kama mfano wananunuaga, wana print, lakini wanakuwa na right kwa sababu photographer alipiga ile picha anakuwa aliweka online na access ya kupata quality nzuri unakuwa ume
Yeah. Kwa nini unapenda sana picha? Because hata kwenye mjengo wako home nini nyumbani, kwenye kuta nyingi sana kunakuwa kuna picha unapenda kubandika pale ukutani and stuff like that.
yeah.
Kwa nini hizo art, hizo picha unazipendelea sana?
Kiukweli mi napenda sana art. Yaani picha ni kitu ambacho mimi nakipenda. Napenda mimi mwenyewe kwanza kupiga picha.
Oh yeah.
Napenda sana picha pia, kuziona picha nzuri. Inani refresh akili yangu. Yaani sometimes nikiwa naangalia michoro mizuri najisikia tu poa. Kwa hiyo ni mpenzi sana wa picha. Na sometimes naweza nikakaa nikawa naangalia tu picha, nafikiria kitu, nikifikiria nini kama na meditate na inakuwa tu inani refresh picha ikiwa ina japo napenda picha ambazo zina maana. Yaani kama hatu yoyote ambayo naichora, hata nyumbani kwangu picha nyingi ambazo zipo unaweza usizielewe, lakini ukija kunifuata nikakwambia bwana hii ni hivi, hii ni hivi, hii ni hivi, ni hivi.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Niliwahi kuona pia una picha ya Tupac. Yeah. Ilikuinspire kitu gani mpaka ukaiweka pale?
Na bwana Tupac kiukweli zamani ndio tulikuwa tunasikia nyimbo zake na nini na nini na nini, lakini nilianza kumkubali zaidi, nisiongee uongo, kipindi ambacho hata mimi sasa nishaanza kujielewa, kwa sababu Tupac ni msanii wa zamani.
Oh yeah.
Tupac anaanza kueat mimi mdogo sana. Kwa hiyo baada ya kujua kuanza kujielewa, mimi napenda sana fashion.
Yeah.
So nianza kufuatilia muziki wake, okay, lakini sana sana nilikuwa napenda sana kwenye fashion Tupac. Tupac naona hata picha zake huwaga nilikuwa napostiki sana nika bingwa bingwa.
Bingwa eh.
Yaani ukiona nimeandika bingwa afu nimepost Tupac, unajua kuna ile dress code ambayo alikuwa ameivaa pale au kitu ambacho amekifanya kwamba yani timeless.
Yeah. Oh yeah.
Anytime ambayo inaweza ikawepo na kanini. Nguo zake ambazo alikuwa anavaa ndio nguo tunazovaa sisi sasa hivi. Vitu kibao vinarudi, alikuwa anavaa way back, sasa hivi ndio vinarudi.
So ahead of time. Yeah.
Na mbaya zaidi alikuwa pia avai, unajua kila awamu ina mavazi yake.
Yeah.
Kuna mwaka 2000 zile nguo kubwa, kuna 80s, 90s, kuna vitu fulani ambavyo vipo.
Yeah.
Lakini yule jamaa era yake aliyokuwepo alikuwa anavaa tofauti na watu wote. Hakuwahi kukopi ile. Zamani watu walikuwa wanavaa mavitu fulani hivi, lakini alikuwa very simple nini. Kwa hiyo sana sana Tupac ni fashion. So nimemweka pale. I just appreciate him, like ni mtu fulani ambaye alikuwa yuko mbele zaidi kimda kwenye mambo ya fashion. Yeah.
Alright. Lately nimeona umekuwa ukishare sana mjengo mbovu sana mitaa fulani hivi ya Mbezi Beach and stuff like that. The moment ulivyoanza kushare ule mjengo, watu walikuwa na maswali mengi sana.
Yeah.
Ule mjengo ni wa kwako, unaumiliki? Ndio ile dream house ambayo kwa muda mrefu sana ulikuwa unaishare kwenye social media, ukasema kwenye nyumba yako kutakuwa kuna gym, kutakuwa kuna studio, kutakuwa kuna vitu vingi pale ndani and stuff like that. Ndo the same house ambayo ulikuwa ukiwahi kuishare zamani ndo hii ambayo unaishi sasa hivi?
No, just a different house. Sio hiyo, hiyo ni, hii ni nyingine, ile nayo ipo. Ile nayo ni nyingine. Sema iko mbali kidogo kwa sababu ni Kigamboni.
Oh yeah.
So it's a bit far. Yeah, hii ni nyingine, hii tofauti na ile.
Oh yeah. So hii ya Kigamboni ilishaisha?
Aye, bado kuna vitu vinaendelea kwa sababu pia ni mbali. Unajua siku zote nasemaga ukiwa kitu kikiwa kiko mbali inakuwa kidogo kuna, lakini sasa hivi bahati nzuri kwamba mama yangu alikuwa anakaa Kimara.
Yeah. Oh yeah.
So kulikuwa na nyumba nyingine ambayo iko karibu na pale. So nilimuomba kwa sababu pia mtu lazima usimamizi. Nimemuomba sasa hivi kwa sababu sasa hivi kastaafu. So nimemuomba anakaa kule karibu. Kwa hiyo akiwa kule karibu at least inaweza kuwa rahisi kidogo kunini, kwa sababu mimi nilikuwa mvivu, naweza nikata mwaka.
Hujaenda kule.
Lakini kwa hiyo inaendelea tu na nini. So it's different from this house, yeah.
Oh yeah. Ambayo hii ambayo unasema ni tofauti ya Mbezi, hii tena ni mjengo wako mwingine unaomiliki, right?
Kuhusu hii nyumba sitaki kuongea sana kwa sababu itafika muda nitaongelea. Kuna vitu vikikamilika vikiwa viko sawa, everything I'm going to talk about.
Hizo ni document sasa. Ni kwamba labda umeinunua or some.
I didn't say that. I didn't say that. Wataona watu ikifika muda.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini umekuwa ukiipost sana and maybe you are happy about it kwa sababu oh yeah.
Yeah, I love the house. It's so beautiful. Yeah, naipenda sana. Sana sana sana. Yaani ni nyumba ambayo naifurahia mimi kukaa pale.
Yeah.
Ilivyotengenezwa, mazingira yake, everything. So ni nyumba ambayo inanivutia.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana naipost sana, yani I'm happy about it.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Moja kati ya stori nyingine kubwa ambayo ilitokea hapo hapo kwenye mjengo wako ni pale ambapo usiku mmoja hivi majira fulani hivi kama ya saa mbili, saa mbili usiku ilikuwa inaingia Mercedes Benz mpya nyeupe.
Yeah.
And of course ilionekana imeshushwa, imeletwa na mgari pale, imebebwa juu juu and stuff like that.
Yeah.
Alafu kwa unajiuliza hiyo gari utaipa jina gani? Baadaye ukaja ukaipa jina la Huddah. Lakini hiyo gari ilivyoshuka pale ilionekana ni kama vile your dream car imeshuka na wakasema ni 0 kilometer and stuff like that. Tell me about your Mercedes Benz. What's so special about this car mpaka ilikuwa ni dream car yako ukaamua kuidondosha?
Kiukweli Kwa mazingira alivyokuwa labda hivyo, lakini it's not my dream car, to be honest. Ni gari tu ambayo nilikuwa nimeweza kuiafford kuinunua kwa hichi kipindi, lakini sio dream car yangu. Dream car yangu bado naipambania bado, Mungu atanisaidia nitafika.
Oh yeah.
So nilikuwa ni gari ambayo naweza kuiafford kuinunua na ni gari ambayo naipenda kwa sababu Mercedes ni gari ambayo mimi siku moja nilisema lazima niimiliki.
Oh yeah. Oh yeah.
Babangu alikuwa anapenda sana gari za Jerumani na nakumbuka nilikuwa asubuhi akiwa anatoka tulikuwa na garage ambayo inaingia gari ndani hivi. So akitoka alikuwa ananikalisha kwenye nini, anarudi reverse anakanyaga brake mwenyewe, lakini akanyaga mimi naona kama nimeiendesha mimi.
Oh yeah. Okay.
Ilikuwa ni Mercedes Benz way back. So ni gari ambayo alikuwa anaipenda yeye. So nikasema there's a day me I'm gonna own this car, unajua.
Oh yeah.
So nilifurahi sana ile siku kwamba kokote babangu alifariki muda kidogo. So kokote alipo he might be proud because I'm owning the Mercedes Benz now.
RIP.
Ambayo ni gari alikuwa ananibeba na nijua.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni gari ambayo ina story kidogo, kuimiliki mimi kwangu imekuwa kitu kizuri. Lakini it's not my dream car ambayo nawaza.
Story yake ni nini?
Eh?
Story yake ni nini ukiachana nayo ya mshua?
Story yake ni hiyo, hiyo ndio kitu ambacho kimenitouch kwamba mimi mzee wangu alikuwa ni mzee fulani ambaye alikuwa kwanza alikuwa msafi sana.
Oh yeah.
Anajipenda, anapendeza, mipira mikali nini. Alikuwa anauza tuseme tu Lumumba ile.
Yeah.
Alikuwa anaagiza magari makali wanauza nini.
Dang.
So ni mzee fulani alikuwa anajipenda na nini. So nakumbuka kumbukumbu magari ambayo alikuwa anakuja hata nyumbani kwetu kipindi hicho ni magari makali.
Oh yeah.
Siku moja kashaye kuja kunifuata, nakumbuka shule kuja na BMW X5.
Yeah.
Ni mzee alikuwa na mipira tu mikali. Kwa hiyo mimi sasa hivi kukua yeye hayupo, alafu na own gari ambayo hata yeye mmoja alikuwa anaipenda. I think it's something that's hata huko alipo angekuwa ah bwana, I'm so proud of my son.
He's proud.
Yeah, that's it.
Yeah, right now. Umesema hiyo Mercedes Benz sio dream car yako. What is your dream car then?
My dream car kwa sasa hivi, gari ambayo naipenda sana ni Mercedes pia, lakini natamani G-Wagon. Na G-Wagon, yeah, G-Wagon ya hizi mwanzo ilikuwa ni yoyote, lakini nimekuja kuziona hizi mpya ya kila siku na nini.
G-Wagon.
Kwa hiyo G-Wagon mimi naipenda sana.
Oh yeah.
Yeah, that's my dream car. Japo nazipenda gari nyingi, lakini hiyo ni gari ambayo mimi sasa hivi naipenda sana.
Oh yeah.
Yeah, tunaendelea kupambana lakini tutafikia.
Oh yeah. Ndani ya mwaka huu hapa 2021.
Anytime, kwa sababu it's expensive car unajua, na kuna mambo mengi, si wengine tushakuwa wafanya biashara sasa hivi.
Oh yeah.
Tunafungua mavitu vitu mengine huko nini. Kwa hiyo muda utafika everything itakuwa stable. Inaweza kuwa labda G-Wagon 2026, you never know.
Damn, I like that. Hii sasa hivi imekukost kama shilingi ngapi? Hii Mercedes Benz nyeupe.
Kuhusu price tag kweli nisingependa kuongelea sana.
What is the price tag?
No, hiyo tuache tu. Ni gari tu nzuri luxury, lakini kuhusu watu wanafuatilia, wanajua jamani, waangalie tu.
Oh yeah.
Lakini is affordable. Anybody can afford it. Mtu tu ukijipanga unaweza kununua.
Kwa nini uliamua kuipa jina la Huddah?
Unajua kiukweli nilikuwa tu nimekaa nikasema kwamba nikiliangalia lile gari, unajua lilivyo nini. By the way, Huddah, she's my good friend. Ya sana, tunaongea vitu vingi sana. Very smart kwenye mambo ya biashara. So nilivyoliangalia tu lile ilinijia tu nikasema, let me just call it this name.
Oh yeah.
Ya nikaliita tu lilivyo kilivyo kigari fulani hivi ambacho kipo. Ya nikaamua tu niliite hivyo.
There was a time kulikuwa kuna rumors za wewe kuhusishwa na Huddah kuwa in a relationship, actually kudate, na zilitokana na hizo story kwa sababu wakati huko una date na V Vanessa Mdee, Huddah aliwahi kuwa na comment kama vile yeye na V wanaitana mke mwenza and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiachana na hiyo pia, baada ya wewe kuwa umeshaachana na V, ikaonekana mko Zanzibar na hizo video clip na picha zilienda viral kichizi.
Yeah.
That day kila mtu alikuwa anaongea kwake because mlionekana mko kwenye same room, ilionekana pia kuna pajamas fulani ambazo ulikuwa umezivaa, Huddah naye alikuwa anaonekana na mazingira yale yale and stuff like that. Na watu wakapigia mstari huenda JUX na Huddah wako in a relationship. Sababu ya wewe kuita gari yako Huddah, Mercedes Benz mpya nyeupe white, ikawa imepigia pia mstari wewe na Huddah mko kwenye relationship. Na hapa katikati ulionekana hauko kwenye relationship. So hii ilikuja kama vile wewe na Huddah ndo nao mko kwenye relationship. Kwa nini hamjaamua kwenda public?
Bwana, the way umeniuliza ni kwamba hivyo vyote sasa wewe ni girlfriend wako. Sasa kwani mjaenda public?
Yeah. Kama ambao hujaona kwa girlfriend zako wengine.
Na yeah, as I said, she's my good friend. Na bahati mbaya naweza nikasema mimi sio mtu ambaye naonekanaga niko karibu na wanawake sana kutokana na mazingira yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile utapomuona JUX yuko na mwanamke yoyote ambaye ni mrembo ni nini, utasema tu bwana labda kuna kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mmoja out of everything, kama nilivyosema, ili uwe mimi rafiki yangu au nikuite rafiki, it has to have, yani lazima kuna vitu tuendane.
Yeah. Oh yeah.
So Huddah naweza nikasema kwa upande wake kwangu mimi, she's very everyday ni mtu ambaye anafikiria vitu vikubwa, biashara nini, Hata yeye mwenyewe ukimwangalia ni mtu ambaye kila siku anabuni baadhi ya vitu.
Yeah.
So she's very smart kwenye when it comes to business, ushauri na nini. Tofauti hata watu wengine wanavyomjua pia.
Okay.
So nafasi kama hiyo kwa mwanamke, ya inaweza kuwa ni ngumu kuwa rafiki na mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe ana vitu gani mkikaa mnaongea.
Tofauti na maisha yake ya mtandao? Yeah.
Ndio maana labda imempa nafasi ya kuwa rafiki yangu. Ni kweli tulikuwa tuko Zanzibar at the time, lakini tulikuwa tunakaa sehemu moja, lakini tulikuwa tuko hatuna huo, watu tu walikuwa wanaungaunga vitu. Of course tulikuwa tunaenda sehemu pamoja, tunatoka tunaenda hivi, lakini there's nothing, she's just my friend.
Oh yeah.
Yeah.
Mlikuwa mko kwenye hoteli moja Zanzibar.
Hoteli moja, yeah.
Same room.
No, different room, yeah.
Oh yeah. Kitu gani ambacho kilikutanisha kule?
Tulikuwa na kazi tunafanya na tumeshaifanya hiyo kazi. So itapokuwa tayari watu wataona, lakini nadhani kuna mabadiliko.
It's a music video?
No, kuna projects nyingine tu. Yeah, nadhani kwa sababu tumefanya muda kidogo alafu na yeye akasafiri na mimi nikawa na mambo mengi.
Yeah.
So kuna vitu nataka tuviboreshe zaidi. Wataona watu ni kitu ambacho kwake kitakuwa kikubwa na kwangu kitakuwa kikubwa pia.
Oh yeah. But uliwahi kumwangalia Huddah kwa jicho lingine hivi?
Yeah, by the way, she's beautiful.
Oh yeah.
Yeah, sana. Unajua
Uliwahi kusend some signals though?
namwambiaga tu, naambia you are beautiful. Ni msichana tu mzuri. Kwa hiyo yeah, kiukweli nisiongee uongo.
Oh yeah.
Yeah, ni msichana mzuri sana.
Ana reply vipi? Because at first alikuwa ni yeye ndo ambaye anawaka na wewe. And this time seems like wewe ndo kama unawaka naye, because vile alivyokuwa akitania tania kwenye social media ni kama somehow somewhere alikuwa anamaanisha, because hata aliwahi kwenda kwenye interview kule kwao Kenya na akasema crush ya mtu ambaye yeye ana wish maybe angekuwa naye kwenye relationship ni wewe.
Yeah. Mimi kiukweli niliona hiyo, na unajua before nilikuwa na, yani sijawahi kumfuatilia sana before ile.
Yeah.
So aliposema vile, she got my attention.
Oh yeah.
Nikawa namfuatilia pia. Basi kumfuatilia, fuatilia. Nakumbuka the first day tumekutana alikuja Dar, ndo tulikuwa tumekutana Dar. Baada ya hapo chemistry yetu tulivyokutana, unajua ilikuwa tu zaidi ya, yani zaidi ya kusema labda mtu. Yani chemistry ilikuwa nzuri, maongezi kama tulikuwa tunaongea, tukajikuta tu kwamba tukiongea vitu vinakuwa viko sawa, viko sawa kama washikaji na nini, lakini kuna vitu vingine hivyo no, ni mshikaji wangu sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Wewe na Ben Pol mmekuwa ni washikaji sana, wana kwa muda mrefu, lakini kuna time ambapo Ben Pol alikuwa kaingia kwenye ndoa na watu wakawa wanaona kama vile ushikaji wenu hivi umepungua hivi.
Yeah. Yeah.
Maybe kila mtu alikuwa anafanya vitu vyake at that time, na baada ya hapa katikati kuwa Ben Pol pia ameachana na aliyekuwa mke wake, pia hata ule ushikaji wenu hauonekani, hakuna tena mapicha zile, hamkutani studio kufanya project za pamoja, na watu wengine kwenye social media huwa wana connect dot, wanaona ni kama vile kuna issues, kuna tatizo kati ya JUX na Ben Pol.
Yeah.
Ukweli ni nini?
No. Ben Pol is my good, good, good. I mean, friend, brother, like family. Unajua, mimi na Ben tunaongea vitu vingi sana.
Yeah.
Sana. Kuna vitu vingi vinafanyikaga hata sisi wenyewe tu nyumbani. Ben atanipigia mimi simu taenda nini. Kwa hiyo he's my good friend, na nadhani alivyokuwa ameingia kwenye mahusiano yake, yupo kwenye mahusiano yake.
Yeah.
Of course ilifikia stage kubwa sasa, akawa tena sio girlfriend, ilikuwa fika tu anaenda kuwa mke wake.
Yeah.
Kwa hiyo kama marafiki, wewe unaelewa kipindi ambacho ulikuwa tuna mama kama girlfriend, inafika tu kuna mambo yanabadilika.
Yeah.
Yani kuna vitu inakuwa sio kama zamani. Bwana wewe uko wapi mzee? Hebu tuanze tuseme hamna mchongo wote mnakuwepo, no. Mambo yanabadilika. Kwa hiyo nadhani yeye aliingia kwenye stage ya serious kidogo, lakini mimi nilimuelewa na tuko sawa, tulikuwa tunaongea mambo mengi, ushauri, kila kitu, everything was okay. Na hata sasa hivi is my very very good friend.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Wakati unaingia kwenye mziki, watu walikuwa wanaona JUX ni kama vile Bishot, walikuwa wanakuambia yo way back. Wengine walikuwa wanasema JUX ananata sana, anajisikia sana.
Yeah.
Wengine wakawa wanasema jamaa huyu the way ambavyo anafanya mziki wake anaweza sija katoboa, but upo mpaka leo kwenye game, unafanya poa, shows zikitokea jina lako linawekwa, unafanya vizuri kwenye streams and stuff like that, na kila mchongo ambao ukija unafanya poa sana. Yale maneno at that time yalikuwa yanakukata kiasi gani na nini kilikupa nguvu mpaka leo uko very strong na bado unafanya poa?
Kiukweli, kwa kuhusu maneno, sijawahi kukatishwa tamaa na maneno siku zote.
Yeah.
Lakini nilikuwa naamini tu ni kitu ambacho nakifanya.
I like that.
Na nilikuwa nasema kwamba hakuna JUX mwingine, JUX atabaki kuwa JUX tu.
Yeah.
Na hata kama sasa hivi ni kitu hichi hakieleweki, lakini kutakuwa na muda itaeleweka. Na nisiongee uongo pia, kwa sababu mimi muziki wangu from the beginning ni muziki ambao ulikuwa watu wanaupenda, unafanya vizuri, lakini sikuwahi kuwa nashindana na mtu.
Yeah. Oh yeah.
Mimi nilikuwa nafanya muziki wangu tu. I've never been in any competition. Labda wao wajiweke, lakini mimi naamini nabaki mimi, na the cake is so big, kila mtu ana nafasi yake.
I like that.
Kwa mimi sikuwahi kubadilisha muziki wangu. Mimi niliamini kuna ninachokifanya zaidi ya kuuboresha tu. I think ndio kitu ambacho kimenifanya hadi niwe hapa leo.
Wengine walikuwa hivi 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 hivi, lakini kila mtu ana taste yake ya muziki.
Yeah.
So mimi nilikaa kwenye lane yangu ya muziki ambao nauweza kuufanya. Siufanyi kwa sababu muziki unafanya fulani, muziki huu unafanya vizuri, I have to do it. Lazima kuwe na sababu.
Haufuati trend.
Yeah, lazima kuwe na sababu. Of course I can do it because I'm a musician, naweza nikafanya muziki wa aina yoyote. Lakini hata nikifanya huo aina ya muziki, utaona kabisa kwa sababu Jux yupo hapa, ndio maana hichi kitu kimepigwa.
Oh yeah.
Yeah, yani I can't lose my identity because of working with maybe this artist na nini.
I like that.
Yako ilete, yangu iweke to mix. Nakumbuka kama alifanya nyimbo ya Fally Ipupa na R. Kelly. Ile nyimbo ina rumba lakini ina beats za trap. So they mixed the two things. R. Kelly yeye trap, Fally Ipupa akaweka kama rumba, wakaimba.
Yeah.
Sio kwa sababu umeimba na Fally au R. Kelly, Fally Ipupa angeenda tu kwa R. Kelly afanye piga trap. No, nia ni mashabiki wawili kuwaunga. So yeah, mashup.
Kumasha.
So mimi nitafanya mziki kama kuna kitu ambacho nini. Aina yote ya mziki naweza nikafanya, lakini naweka kitu changu ambacho kita introduce bwana, this is Jux.
I like that. Ya kizazi sana hiyo hapo.
Yeah.
Wakati unafanya poa kwenye industry, kwenye game na zile ngoma zako za R&B, chemistry yako na Manek ilikuwa ni kali sana, Bob Manek, na mpaka ukawa unaimba kwenye ngoma like vinanda vya Bob and stuff like that.
Yeah.
Hapo katikati pia zikaonekana signal za wewe na Bob kama ziko sawa, ukawa na switch producers, which is a good thing though, kwa unabadilisha sound and stuff like that, ubakie na identity yako hiyo hiyo. Lakini hata ule ushikaji labda wa Bob na nini ukawa kama hauonekani hivi, na watu wakawa wanaongea maneno mengi sana. Baada ya kuwa umeshapata sound mpya na producers wapya, producer ambaye ulianza naye toka mwanzo from the scratch na umemdrop Bob Manek.
By the way, Bob sijamdrop. Bob huwezi kuamini, yani hata anapofanya maproducer wengine, Bob ni mtu ambaye ni lazima nimwambie Bob, hebu njoo nyumbani usikilize nyimbo fulani. Kwenye album yangu iliyopita Bob ana nyimbo karibia sijui 3 4.
Oh yeah.
My next album which is coming, Bob ana nyimbo zingine 3 4. Kwa sababu hata yeye mwenyewe pia ananiambiaga, Jux, do something different. Fanya hivi na hivi na hivi. Mara nyingi sana anafanyaga kazi anakuwa yupo kwa sababu anajua hata setup zangu za vocals zinavyokaa nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye is family, ni mtu ambaye nashirikiana naye na nini, lakini haiwezekani kila siku ikawa hivyo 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 hivyo.
Yeah.
Hata yeye mwenyewe pia anatamani afanye kazi pia na watu wengine wafanye vizuri pia nini. So with family tunashirikiana, hatuna tatizo lolote. Na album yangu ambayo inatoka, by the way, hata nyimbo yangu ya Sawa nimetoa this year. Mimi nimetoa nyimbo mbili tu ambazo ni zangu this year, by the way. Nimetoa Mapepe na Sawa mwaka wote huu.
Yeah.
Zingine zote ni collab ambazo nimetoa.
Yeah. Collabo, yes.
So Sawa ni S2 Keys, I mean Sawa ya Bob, Mapepe ni S2 Keys. So ni producer ambaye mmoja nimefanya nyimbo hii huu mwaka. Na place zingine zinakuja nyingi. So he's my boy.
Oh yeah.
Yeah.
Na real ndo basi tena.
Na real ongea naye tu juzi. Na real ni family. Family. Bwana, by the way, kuna vitu vinakuja vikubwa sana. So yeah, watu wasubiri tu. Na real pia ni family.
Oh yeah.
Na leo ametengenezea nyimbo mimi ambayo endless.
Aye.
Nafunga nayo show Looking for You, by the way, na ina miaka karibia sio 6 sio 7. Lakini ndio nyimbo yangu ambayo mimi nikifika kwenye show hadi leo. Kwa hiyo namheshimu sana na real, by the way.
You kill it. You already know.
Yeah.
Talking about your album, The Love Album, moja kati ya album ambayo imefanya vizuri sana hata kwenye Audiomack, imekuwa na streams zaidi ya milioni 10 and that's man crazy. Lakini ukiachana na streams imekuwa pia tena mapokezi makubwa and stuff like that. Na this year pia umesema unakuja na album. Album yako kwanza ya The Love Album, kabla hujaja kuniambia kuhusiana na album yako mpya, hiyo The Love Album ilibadilisha nini?
Yeah.
Imeongeza nini kwenye mziki wako cha tofauti sana?
By the way, the Love album ni album ambayo imebadilisha vitu vingi. What I remember, unajua kipindi ambacho albums zimesha kutoka nyingi.
Yeah.
Tunajua album nyingi zimetoka. Lakini album yangu kipindi inatoka, naweza kusema ni album ya kwanza iliaminisha sana watu kwenye mambo ya, kwa sababu ndio kipindi hicho sasa hivi vitu vinaanza kuja kuja, Audiomack na nini nini nini. Kwa hiyo kama dai bwana, kumbe streams nazo, kumbe album inaweza kufanya vizuri kwenye digital.
Oh yeah.
Album yangu ilipata bahati ya kuingia kwenye hiyo phase, ndio inavyoanzia hapo. Nyuma wengine walitoa album kali sana, lakini kulikuwa kuna mambo mengi, mambo ya platform yalikuwa sio mengi. Hata hizo platform nyingine ambazo za muziki zilikuwa ni zipo, lakini hazina hiyo power kama ya sasa hivi.
Yeah.
Lakini sasa hivi there's a lot of thing, I mean people you can convince waende kwenye simu wanasikiza kwenye platform Audiomack nini.
Yeah.
Lakini album yangu mimi ilitoka hicho kipindi. Kwa hiyo ni album ambayo iliwaaminisha sana watu kwamba it's possible. Nakumbuka mimi nilipost ilikuwa na streams milioni sijui 100 na ngapi, kuna digital platform zote 200. So ilikuwa mada, bwana kumbe inawezekana. After hapo sasa hivi naweza kusema kwamba hatujawafikia wenzetu sana hivyo, lakini kikweli tunapoelekea, I think generation inayokuja huko future bro, what I believe ndo yale tulikuwa tunaona maisha yatakuwa tofauti sana, labda hao wenyewe tu, lakini milango imeshafungwa sasa hivi.
Yeah.
Kuna Audiomack, kuna nini, nyumbani tu hata ufanye show unapata pesa nini.
Vitu vinaingia.
Kuna ulimwengu wa wenzetu ambao kwa sasa hivi Marekani kuna ma streams, unajua jinsi gani wanapata pesa. Lakini tunaelekea huko.
A lot of money. Oh yeah? Njia nzuri.
Yeah, so The Love Album bwana, hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, imenikuza mimi kama mimi.
Yeah.
Yeah, kuna sehemu nyingi ambayo imenifikisha. Unajua album inatembea zaidi. Mimi mwanzo nilikuwa sipo.
Na ni heshima pia.
Yeah, cha tatu imenionyesha kwamba ya unaweza kuwa na package yako. Na mimi album yangu ilikuwa na collab chache sana. Lakini niliambia you can do it mwenyewe na kitu kikawa kikubwa.
I like that.
Yeah.
Album yako mpya, title album itaitwaje?
King of Hearts.
I like that. Kwenye hiyo album tutegemee kolabo yako na Megan Thee Stallion, kwa sababu aliwahi kuwa alishare actually a video clip kwenye account yake Instagram, alafu ngoma yako ikawa inasikika on the background.
Yeah.
Na that time ulikuwa uko Nairobi, Kenya, faster ukaenda kwenye Instagram ukamuish birthday and stuff like that. Nini kiliendelea baada ya pale?
Baada ya pale nadhani ni mimi ilikuwa birthday yake, by the way. For artists like Megan to listen to my song or play my song kwenye whatever she's doing, ilikuwa kitu kikubwa sana kwangu. Alafu ilikuwa birthday yake, nakumbuka nilichukua ile clip nikaipost na nikamuish pale pale.
Yeah.
Kaenda. Ile message hadi leo haijafunguliwa.
Oh yeah?
So nadhani hajaiona, by the way. Unajua Instagram kuna sehemu ya huku na nini, hajawahi kuifungua. Kwa hiyo siwezi kudanganya, sikuwahi kuwa na mawasiliano naye yoyote. Na hata before mwenyewe ilikuwa surprise kama watu wengine.
Oh yeah.
I was like, hey, bwana.
Imetokea.
Kwa sababu alikuwa anasikiliza nyimbo nyingine akaibadilisha, afu akaiweka ile, afu ile akaiacha ikaendelea hadi ikaisha. So it means ni nyimbo ambayo yaani anaijua au ni nyimbo ambayo alisikiza akapenda sound yake nini, lakini all the way tunarudi pale pale, muziki wetu unapiga hatua sana, kwa sababu that's not sijui kwa JUX sijui kwa nani, ni kwamba mule ndani hadi nyimbo imekamilika, kuna S2kizzy, kuna mimi, kuna nani, Tanzania kwa ujumla.
Umepiga hatua sana.
So ni kitu kizuri sana kwenye sanaa yetu. I believe anything can happen. Anaweza siku akaja akafungua akajibu ikatokea chochote, you never know.
Oh yeah.
Yeah.
But we plan zako ni nini za, I mean, let's say siku akija akifungua Megan, plan zako ni nini kwa mara ya kwanza ulivyoiona ile, ukiachana na hiyo reaction ambayo kila mtu alikuwa nayo, plan zako ni nini?
Akifungua it depends anasema nini. Okay, labda kwa sababu iko siku ya birthday.
Yeah.
Lakini cha kwanza kwanza I'm a fan tu, napenda muziki wake sana.
Yeah.
Kwa nitamwambia hivyo. Of course mimi ni mfanya biashara, mwanamuziki, so tutajua tunafanyaje, lakini she's a big artist.
Yeah.
So hiyo nafasi kama hiyo inapopatikana, why not?
Kizazi.
Tutajaribu kuona inafanyika vipi.
You already know.
Yeah.
Talking about watu ambao pia umekuwa ukiwaangalia sana, mojawapo ni Trey Songz. Hata ile siku ambapo ulileta ile Mercedes Benz mpya ile white, ilionekana pia na yeye na Mercedes Benz kama mikato hiyo hapo, though ya kwake ni kama grey fulani hivi. Alafu pia naye ana tattoo kifuani, wewe pia una tattoo hivyo hivyo and stuff like that. Wewe na Trey pia mmekuwa mko na vitu kama similar. He's more kwenye kuwaimbia girls and stuff like that. Na wewe ni King of Hearts, unawaimbia girls and stuff like that. Mtu wa mazoezi sana, anajiacha kinyamwezi, mipicha ya kizazi. Same na pia kwako. Trey amekuinspire vitu gani sana? Trey anakuvutia nini zaidi?
Trey Songz kiukweli katika kuimba I can't lie, sio ni mtu ambaye namwangalia sana sana. Nakumbuka album yake ya ilikuwa inaitwa Ready, ya ilikuwa inaitwa Ready, album yake ya kwanza, kama sio ya kwanza ya pili, I don't remember. Ndio nilianza kumfuatilia sana.
Yeah.
Nilikuwa napenda sana publicity yake anavyofanya, the way anakuja. Nakumbuka alikuwa anasuka akanyoa nywele low cut kutoka kwenye teen kule, alikuwa anaelekea kama mtu fulani, kama brother fulani hivi.
Yeah.
So nilikuwa namwangalia tu the way anapiga picha zake, the way ana nini. Ni mtu ambaye aliniinspire sana marketing yake, na muziki alikuwa anafanya ni R&B pia. Na always tunajifunzaga kwenye watu ambao tunahisi wako best kwenye vitu fulani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa namwangalia sana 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 by the way, lakini kwenye music sio sana. Nilikuwa naangalia yeye branding yake na yeye mwenyewe kila kitu ambacho. Yeah.
I like that. Kumekuwa na story nyingi pia hapa katikati za kuhusiana na status ya JUX kwenye relationship, because there was a time ulikuwa una date na mrembo fulani hivi wa Thailand, Nayika, right?
Yeah, Naika, yeah.
Mkaenda naye mpaka Serengeti and stuff like that. Lakini all of the sudden ikakata, ndo story za Huddah zikaja. Ilishia wapi we na Nayika?
Naika, by the way, kitu ambacho kimefanya sisi tuwe hivyo na ni ghafla, nadhani ni long distance tu.
Oh yeah.
Yeah, na kama unakumbuka baada ya vile mimi nilienda Indonesia, Bali for New Year's, nakumbuka nilienda, yeah. So nilikuwa naye pia na yeye, tulikuwa tuko wote nini. Na alishawahi tena kuja Tanzania, akaondoka tena. Lakini sasa ilikuwa tulikuwa tunazidi kuingia kwenye mapenzi, lakini it was not something that kwetu inakuwa bora kwa sababu yeye hawezi kuja kukaa huko. Kitu ambacho amekisomea kwao ndo kinalipa zaidi.
Oh yeah.
Mimi siwezi kwenda sasa hivi, imagine mimi naenda kuanzia kule, nafika tendo naishi kule. What am I gonna like?
I'll do what there? So nothing to do. Tukasema hapa cha kufanya ni lazima tuangalie inakuwaje, kwa sababu tunavyozidi kukua muda unapotea, alafu hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea.
Yeah.
Kuja na kuondoka inawezekana, lakini sasa inakuwa siwezi kuwa nakuja kila siku, flight almost 20 hours, you 18.
Damn.
Yeah, kwa hiyo unakuja mwezi kwa every time you meet is like vacation. Yani mnakutana, mnataka kufanya vitu best, makucha anajificha. Unajua girlfriend wako ukiwa unakaa naye kila siku ndo unamjua.
Oh yeah?
Lakini ukiwa unaona baada ya miezi miwili kila anapokuja yeye anakuja, yani kila kitu kiko prepared, hataki kukosea. Wewe pia tu hutaki kukosea. Hata destination mnakutana, hivi tukutane, hivi tukutane tu home tu. Kwani tusisafiri? So inakuwa more like ma vacation script, yani inakuwa tena sio mapenzi.
Script ni nyingi sana.
So ni ngumu, lakini tulidecide tu kwa sababu tulikuwa hatujafikia labda kwenye hiyo hatua ambayo inakuwa deep sana. Kwa bwana, I think this will not work.
Oh yeah.
Tulijaribu njia zozote, basi sawa. Hata ukisema uje, kwa sababu yeye alikuwa amesomea mambo ya surgery.
Oh yeah?
I mean professional kabisa. Yani sasa huku angefanya kazi wapi? They don't believe in that huku.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kwao kule ni kitu ambacho kwao ni kawaida.
Inalipa.
Mimi mziki huku sasa hivi ni nafasi ambayo nipo, nikawe underground wa Thailand ndo naanza.
Ndo unaanza. Unabutua mangoma huko mzee.
Mangoma naanzia wapi?
Hawakuelewi.
Hawanielewi. So nikasema this will not work.
Yeah. Oh yeah.
So all in all, yeah, I think she's happy, I'm happy. Tunaongeaga mara moja moja. That's it.
Oh yeah.
It's just long distance na tukadecide to.
Lakini mku break up like kwamba hata mkikutana tena kizazi.
No, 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 hatujagombana, hatuja nini, kila mtu ana maisha yake, tunaongea.
Yeah. Yeah.
Hatujawahi kuwa na ugomvi.
Oh yeah.
So don't be surprised hata next time labda wakituona hata tumekutana labda sehemu tunaongea au tunafanya nini. Japo mimi na maisha yangu, yana maisha yake.
Oh yeah.
Hamna commitment yote ambayo tumejiwekea.
Oh yeah.
Yeah.
Hiyo ndo sababu mpaka leo hii hujatangaza msichana ambaye upo naye kwenye relationship?
No, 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 kwa sababu sina.
Oh yeah.
Yeah.
So uko single right now.
I'm single.
Like ready to mingle, huh? Mlikuwa mna plan mje kuchanganya damu ulisema we na Nayika.
Yeah.
Ilishia wapi? Like mlikuwa mna plan mje kupata mtoto and stuff like that.
By the way, hiyo ni moja ya topic ambayo ilianzisha hivi, kwa sababu hata she was telling me, I remember. Akaniambia, sasa hivi kama mfano sasa hivi nikipata mimi mfano mtoto anaenda kukaa wapi?
Okay, anakuuliza.
Mimi tena nikamwambia mtoto nikaifikiria Thailand, nikamwambia mtoto inabidi aje Tanzania.
Kwa bibi.
Ili mamali yangu, madudu yangu kidogo, hata kama nini najua kabisa mwanangu niko safe, na nizidi kuinvest zaidi.
Yeah. Yeah.
Naambia, sasa mimi sijui, mimi nakaa huku. Ilikuwa kitu fulani ambacho tunavutana nini nini hivi na hivi. By the way, she was not, alikuwa yuko comfortable sana.
Yeah.
Upendo upo, kila kitu kipo, lakini mazingira yetu, kile unachokifikiria kwenye ukubwa kinakurudisha nyuma kwamba hii vipi? Nikifikiria hichi, hii vipi? So hicho ni kitu. Sijui, I don't know how do people do long distance relationship. Mimi kwangu nadhani ni sijui wanawezaje, lakini mimi kwangu naona kama ni kitu ambacho kina changamoto sana.
Haikuwork out. Oh yeah.
Yeah.
But talking about mtoto, una mtoto, right?
No, I don't have.
But you would wish one day ungekuja kupata mtoto.
Yeah, of course.
Oh yeah.
Sana, natamani kuwa na mtoto just with the right person, kwa sababu tatizo sio kuwa na mtoto, unakuwa na mtoto na nani? Yeah. Of course now sikufuru Mungu au na riski na uwezo ambao unaweza kuwa na mtoto. Naweza kuwa na mtoto nikamhudumia kila kitu ambacho kipo, lakini the problem is nani anakuja kuwa mama wa mtoto? Hiyo ndo tatizo. Na bahati mbaya sisi celebrities, naweza nikasema sio wote wako hivyo, lakini mazingira yetu kama mimi sitokagi. My place home, nitaenda gym, nikitoka gym nyumbani, sura unazoziona ni zile zile. Nikitoka naenda kwenye event, nikifika na security na nini, napanda kwenye stage, nikimaliza narudi nyumbani na nini.
Labda kuna event,
So sometimes even to meet people, different people is very difficult.
labda hotelini hivyo nini. Oh yeah.
Ndio maana we end up sometimes dating hata hawa watu kwenye industry, kwa sababu ndo tunaonana nao. Kwa hiyo na hata ukiangalia hao watu wenyewe pia career zao zilivyo na nini. So kwa kifupi kuna ugumu. Sisi ma celebrity naweza nikasema unaweza kuwa mnatuangalia hivi. Of course wanawake wengi wanaweza kuwa wanavutiwa na sisi na nini, lakini kumpima mtu au kumpima mwanamke wa kuwa naye kimaisha, nafasi zetu zinakuwa ni ndogo sana.
Yeah.
Na wengi ambao wanaweza wakasema bwana huyu naweza labda au unavyotaka wewe yawe, huaga sisi watusikilizaji kabisa sometimes.
Yeah. Really?
Sema, huyu atanisumbua. Huyu atanisumbua. So lakini Mungu naye ana mipango yake. God time is everything.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Talking about the right woman, msichana sahihi wa kupata naye mtoto. Inadaiwa wakati uko kwenye relationship na V, though I'll bring back this story. V was so ready, inadaiwa hivyo, like mpate mtoto and stuff like that. Ikiwezekana pia hata muje kuishi pamoja and stuff like that. Kwa nini hiyo nenye haikuweza kuwork out?
No, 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 no. That's Kwanza sio kweli, that's not true.
Oh yeah.
Ya kipindi kile tulikuwa tunafanya wote kazi. It was working, tunafanya kazi, mimi nafanya kazi, yeye anafanya kazi sana. So ilikuwa sio muda ambao uko tayari. Mimi mwenyewe nilikuwa siko tayari. Yeye mwenyewe pia alikuwa anafanya kazi zake sana. So kwa hicho kilikuwa hatukuwahi kufikia kwenye hiyo moment, by the way.
Your point, yeah?
Sema fans, mashabiki zetu, unajua walikuwa wanaangalia wanasema, "Ah, tunatamani hivi.
Walipenda sana hiyo, eh.
Tunatamani hivi," lakini kwa sisi tulikuwa tuna focus sana kwenye kufanya kazi.
Yeah.
Na tulikuwa tunaamini kwamba hichi kitu kama kinakuja kutokea, kuna kitu kitaturudisha nyuma kwenye focus yetu ya kazi. Kwa hiyo muda utapofika everything will be okay. Yeah, lakini sisi tunapanga yetu, Mungu anapanga yake pia.
Ndio ikaja kutokea vile ilivyotokea. Kwenye ngoma ambayo umefanya na Rayvanny ya Lala, kuna ile line ambayo baadhi ya mashabiki waliipenda, baadhi ya mashabiki hawakuipenda, pale ambapo unasema like umesha move na Vanessa nimemblock block.
Yeah, man.
Ni kweli like umemblock?
No, it's just a music tu, muziki. Unajua sometimes nyimbo ni art. Tunajaribu tu kufanya vitu fulani nini, na kitu ambacho kinakuwa labda sio tusi, sio kitu chochote. Nadhani it's just music, nothing personal, hamna chochote hapo, yeah.
Oh yeah. Talking about music, ni ngoma gani ambayo ulishawahi kuiandika ni true story, inahusiana na maisha yako wewe moja kwa moja?
Zipo.
Yeah.
Nitasubiri. So, sio mbaya. True. Ya, nadhani ni hizo sana kwa haraka haraka kama nazikumbuka.
Oh yeah.
Zingine ni matukio tu ya watu wengine, ideas tu tofauti, lakini sio mbaya na nitasubiri, ni maisha yangu kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Seems like pia unapenda sana talent ya Marioo. Kila mara Marioo akija na project unaonekana kureact, unaonekana kusupport and stuff like that. Na uliwahi kusema pia Marioo aliwahi kuwa mmoja kati ya waandishi kwenye album yako The Love Album, mpaka kumwamini kumpa nafasi aandike ngoma kwenye album yako, hicho ni kitu kikubwa sana.
Yeah, real talk.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa Marioo?
Kwanza what I can say, Marioo kwanza mimi kwa discipline. From the day namuona hajawahi kubadilika chochote.
Yeah.
Amekuja kuwa star, Mungu kamsaidia. One of the best artists in Tanzania we have. So you have never changed, like same person from the day namuona studio, kila kitu hadi leo. Ana nidhamu, ana heshima, anajua afanye kitu gani. Kingine so talented, ana kipaji sana.
Yeah.
So mimi nilisikia nyimbo zake baadhi, nakumbuka kwa Hanscana, kipindi hicho alikuwa anafanya kazi tu na Hanscana if kama sijakosea.
Yeah.
Kwa nilivyomsikiliza, nasikia akaniambia pia ni anaandika pia. Na mimi kwa muda nikasema, I want to do something different. Nilikuwa nafanya The Love Album by the way.
Yeah.
Kwa nataka nishaimba sana, nataka let me get something different. Nikamcheki Aba, nikamwambia bwana Aba, nataka Marioo aje ku create kitu. Akaniambia basi inabidi wewe uwepo pia. Kweli tukaenda, nikamuita Marioo nikamwambia. Alifurahi sana by the way. Alisema da bro, asante bwana, let's do it, no problem. Basi tukafanya nyimbo, nakumbuka tulikuwa studio, tulikaa pamoja, tukarekodi, tukashirikiana. Unaniweza by the way, ile nyimbo aliandika Marioo.
Yeah. Oh yeah.
Na bahati nzuri kwa sababu kila mtu alikuwa na moyo wa kukunjua, furaha, nyimbo ilikuja kufanya vizuri pia.
Ilipendwa sana actually.
Ilipendwa sana, it's one of the hit songs ambazo zetu tunazo.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, so Marioo mimi namheshimu kwa sababu ya discipline cha kwanza.
Yeah.
Cha pili ni mtu ambaye anasikiliza sana. Ukimwambia kitu Marioo, fanya kitu fulani, sijui wengine lakini mimi do this, unamwona kabisa ni mtu ambaye anakifanyia kile kitu kazi.
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye ananisikiliza, ananiheshimu na pia ni mshabiki wake, napenda kazi yake.
I like that.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo. There was a time ulikuwa una plan, sijui kama ilikuwa ni serious au ilikuwa tu ni wish ya kuja kuifanya African Boy kuwa kama vile label ambayo inaweza ikawa ina sign artist na kuwachukua na kuwa support and stuff like that. Ndio maana nimekuuliza kwa mfano issue kama ya Marioo, inaonekana unapenda talent za wasanii wanapokuja mpaka unawapa nafasi, wanakuandikia ngoma, unawapa credit kwenye album.
Yeah.
Talent ziko nyingi sana mtaani na talent pia ziko nyingi sana kwenye game.
Yeah.
African Boy label, plan zake iko vipi?
Plan zipo, kiukweli plan zipo, lakini unajua the good thing before you open the label, kama wewe ni msanii, unajua unakuwa unajua njia zote za kisanii, wewe kwa sababu ni msanii pia.
Yeah.
Na mimi nasemaga siku zote kuna advantage kubwa ya lebo ya msanii kufanikiwa kuliko lebo ya mtu mwingine, kwa sababu msanii unajijua kila kitu kinachofanya.
Zile njia zote zile.
Yeah. Kwa hiyo hata duniani ukita recording label za wasanii wanafanya vizuri, unasikia, hii ana own Diddy, hii ana own nani, kwa sababu unakuwa unajua sio mtu tu anakuwa na hela anaweka. Mimi najua kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye muziki, kumtengeneza mwanamuziki.
Yeah.
Talent ina percent yake, kuna vitu vingine vingi out of talent. Talent ni sehemu ndogo sana ya msanii kuwa mkubwa. I can say kuna 100%, maybe even 20. 80, there's a lot of things, discipline, wewe mwenyewe unavyo act, unavyoongea, muonekano wako, there's a lot of things. Kwa hiyo mimi nikasema siku nataka kuja kumchukua msanii wangu, I want to be ready for everything. Kwa hiyo nadhani tunaelekea karibu, hatuko sehemu mbaya sana.
Hicho ni kitu kipo kwa sababu na wish siku moja na mimi niseme bana kuna watu fulani ambao ni, lakini kitu ambacho kinaweza kimechelewesha, sikutaka tu nionekane ili mradi nina wasanii.
Yeah. I like that.
You understand? Unajua kuna mtu mwingine anasema kwa sababu mradi tu nina wasanii, lakini una wasanii lakini kinafanyika kitu gani?
Yeah. Plan ziko vipi?
Ziko vipi? Mimi nataka niwe na wasanii wakati na plan ya watu ya miezi, I mean ya miaka mitatu, minne, mitano.
Yeah.
From the day na kusign na kuona bwana, now I'm signing you. Nishajua wewe in 3 nini, Mwenyezi Mungu akipenda plan yangu mimi nishaichora. Itapita hapa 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 hapa.
Oh yeah.
So I think nakaribia kufikia huko, namshukuru Mwenyezi Mungu. Very soon Mungu tu atupe uhai, watu watakuwepo, wasanii watakuwepo, African Boy.
Kizazi sana. You already know.
Yeah.
Nataka kusikia kutoka kwako, maneno yamekuwa mengi sana kwenye social media and I think we are going to clear the air.
Sure.
Kumekuwa na kama mvutano kati yako na photographer Lukamba, inadaiwa kama vile katikati kumekuwa na kuhusishwa wewe na mke wake Modo mrembo Sesi.
Yeah.
What really happened? Story ya wewe kuwepo naye toilet chooni.
By the way, nimesikia hicho kitu. I can't say sijawahi kusikia, yani sijasikia.
Yeah.
Nimesikia lakini hamna ukweli wowote. There's nothing that's ina ukweli hapo. Kitu ambacho kilikuwepo nadhani ile siku tulitoka kwenye Lommy Jones birthday, ipo Elements pale.
Yeah.
He's my good friend by the way, ndio maana akasema bwana, birthday yake siwezi nikakosa by any means. So tukaenda pale.
Yeah.
Kufika pale tumeenjoy, nilikuwa niko na Diamond nakumbuka. Akasema bwana, vipi after party? Twende home nini kwa? Akasema no problem, kama watu wanaweza wakaenda it's okay. It was not planned. Tukatoka kweli pale tukaenda. Kwenda ya nyumbani, kufika nyumbani nini nunua drinks pale, enjoy, tukawa tuna enjoy.
Nyumbani kwako.
Kwa watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo nakumbuka hata mimi mwenyewe unajua kuna baadhi ya vitu navikumbuka baada ya kusikiza baadhi ya story. Kwa hiyo niliposikia nikasema huo ni muda gani ambao wanaosema wao? I don't remember anything. So niliposikia story zao ni kweli, kwa sababu mimi nyumbani kwangu na studio.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo studio iko karibu na public toilet, haiko mbali sana. So labda nilikuwa naingia sana studio, tuna record, tulikuwa na kina Stukiz, producers walikuwa karibia watatu. So labda kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale ambacho hata mimi mwenyewe kwa sababu sikijui kimekuja kuunganishwa na imetokea hivyo, lakini all in all there's nothing, yani hamna. Lukamba ni mtu ambaye mdogo wangu naheshimiana naye, naheshimu kazi yake. Yule binti kama ni binti yake, mke wake, so siwezi kufanya hivyo. Alafu nyumbani kwangu kuna party, kuna watu disrespectful hata kwa mwanamke mwenyewe, yani siwezi nikafikia hivyo. Kwanza kwa mwanamke ni kitu, kitu ambacho pia kinanisikitisha, yani mwanamke ambaye unamchukulia kumfanya kitu kama hicho kwenye mazingira kama hayo, unakuwa unamdharau mwanamke. Huwezi mwanamke ukamfanyia hivyo, yani unajua, and I can't do that.
Yeah.
Yani sina sababu hata moja ya kufanya hivyo, yani sijafikia hiyo hatua.
Oh yeah.
So ni maneno tu ambayo yapo, there's nothing ambayo iko kweli, na sijui kwa nini alitengenezwa akafikia huko, lakini nothing, hamna chochote.
Kwa mlikuwa mmekutana tu pale, hamna ukaribu wowote ule, hamna stories zozote zile.
No, stories zilikuwepo, tulikuwa tunaongea.
Na ni before hapo, kabla ya hapo, kabla ya kuja kwenye after party nyumbani kwako, hamna ukaribu wowote na huyo msichana Sesi?
No, nothing. Hakuna hapo hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni hapo hapo tu on the spot.
Na walikuwa wasichana wengi, kulikuwa na watu wengi, tulikuwa tuna have fun watu wengi nyumbani kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa namsalimia kila mtu, hata watu wengine ambao nilikuwa siongeagi nao, because they came to my house and it was, tulikuwa tuna uhakika ya, kwa hiyo mtu yote nasalimiana nao, kama unahitaji kitu namuita mtu anakuja kumsaidia nini.
Wewe ndo unawahost pale ya.
So nilikuwa naongea na watu wengi sana. So I don't know what happened, lakini hakuna kitu kama hicho, ni kitu cha uongo.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Vijana wengi wanakuangalia, wanakufuatilia, unawa inspire kwenye mziki wako, kwenye misha ambazo unazifanya and stuff like that.
Yeah.
Ni message gani ambayo ungependa kushare na vijana out there ambao wapo mtaani, wana ndoto zao, they wanna make it kwenye maisha yao and stuff like that? Una message gani kwao?
Mimi kwa kijana yoyote ambaye ananitazama, of course najua vijana wengi wananitazama, na naweza nikasema kwamba kila kitu kinawezekana kwenye maisha, everything is possible.
Yeah.
Hata heshima pia wanasemaga, ukitaka uheshimike ni wewe mwenyewe tu unaamua, mimi watu waniheshimu au wasiniheshimu. Ukitaka watu wakuheshimu, is possible pia kufanya watu wakuheshimu. Kwa hiyo sawa sawa na maisha, maisha tumeachiwa wote, tuna masaa wote 24, wote tunapumua pumzi hii.
Yeah.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tunaamua wewe vipi.
Yeah.
Cha kwanza kabisa, angalia kitu unachokipenda.
Yeah.
Nasema kazi kwa sababu kazi ni risk, kupata hela. Bila hela hatuwezi kuishi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo I believe every human being kuna kitu chake ambacho yeye anakipenda kukifanya au anakiweza kukifanya. Kiangalie, kiboreshe, kitengenezee mazingira. Siku hizi tumerahisishiwa. Zamani ndio ilikuwa labda kazi, kuna mambo ya social media manini. Unaweza ukakaa tu nyumbani, watu wana maduka kwenye mikono sasa hivi.
Yeah.
Most definitely.
Na wanafanya kazi zao na mambo yao yanaenda. So mambo yamekuwa marahisi.
Yeah.
Vijana wa sasa hivi wengi wana opportunity nyingi sana za kufanya vitu. Hasa kwenye nchi zetu kama hizi, fursa ziko nyingi kwa sababu ni bado tunaendelea kukua. So naweza nikasema angalia kitu unachoweza kukifanya, kifanye kwa bidii, amini. Usifanye kitu kwa sababu mtu fulani anafanya na ukaamini inakuwa ndio yale kama music. Kwa sababu mtu fulani kafanya kitu hichi na mimi nikifanya kitakuwa hivyo. At the end of the day wengi waga wanakuwa wafanye vizuri.
Oh yeah?
So maisha pia, LilOmmy sasa hivi amefungua podcast yake hivi, anapata hela sijui nini na nini anafanya, hata mimi Audiomack watakuja. Unajua chochote, una hiyo passion ya hicho kitu au kwa sababu mtu fulani anafanya?
Yeah.
Find something yours na nini.
I like that.
Lakini pia kama vitu vinaendana na una passion na hiyo, go for it.
Go for it.
Mimi naamini wewe passion ya utangazaji ulikuwa nayo muda, ni kitu ambacho unakifeel, ndio maana unafanikiwa pia kwenye kazi yako.
Yeah. Yeah.
So kijana yote, fanya kitu ambacho una kinini, kiboreshe zaidi, kitengenezee mazingira kiwe kinakupa nini, kazi yako itakuwa ni rahisi.
You already know.
Mimi napenda fashion. That's why you can see me now, everything is African boy, African boy. Na imeniweza kunisaidia. Na ni moja ya biashara yangu ambayo ina mafanikio makubwa sana. Kwa sababu napenda nini?
I like that.
Hata kama watu wangekuwa wanunue African Boy, mimi ningetengeneza tu nguo zangu ningevaa mwenyewe.
Oh yeah, you feel it.
Yeah, because I love the brand and I love fashion.
I like that. I like that.
So you buy it or not, mimi ningekuwa na nini?
Yani uifanyi kama ni biashara ikulipe sana. Though biashara ni kitu kingine.
Yeah, sawa sawa na music. Yeah, sawa sawa na music.
Inaanza na passion kwanza.
Music mimi hata kama sipati hela mimi nitaimba tu.
Oh yeah.
Because I love music. Umenielewa? Yani nimesha sacrifice vitu vingi kwa sababu ya muziki.
Oh yeah.
Kuna hela zingine nazichukuaga ni nyingi hadi mwenyewe naogopa, lakini nasema no, I love music, let me just put it here. Kwa sababu mimi naupenda. Mimi hata watu hamna, yani ikifika kipindi hamna nini, naweza kuwakusanya watu ngapi na kaeni niwaimbie. I love music, I love performing, I love, so that's something that I like.
Oh yeah.
So ndio maana labda kwangu ni rahisi. Kitu unachokipenda, amini unachokifanya, kiboreshe zaidi, muamini Mwenyezi Mungu. Najaribu kuwa tofauti. That's it.
You already know.
Yeah.
Kizazi sana guys, hii ni podcast Swahili Radio by Audiomack, hosted by me the MVP. Leo nimepiga mastori kibao na the African Boy JUX right here. Ameshakwambia album yake mpya ina drop soon, King of Heart. Ikidrop tu endelea kuistream kwenye Audiomack, pakua app ya Audiomack kwenye iOS, Android, ingia pia audiomack.com. Lakini pia The Love Album bado ipo kwenye Audiomack, unaweza kuendelea kuistream mpaka sasa hivi ina streams zaidi ya milioni 10. Ifanye ifike milioni 20, 30, 40, 50 mpaka 100. Hizo namba mpaka zile mwisho wa siku haziwezi kuhesabika, right? You already know, support your very own. Guys, until next week, holla.